Hakuna ambaye hajui kwamba Wavinya alikuwa ameshinda Mutua, na kwa sababu ya rigging yakafanya ile 54% ile percentage, wizi wa ajabu.
Ni semi hizi za kiongozi wa chama cha kisiasa cha Wiper Kalonzo Musyoka ambazo zinaonekana kuwakera viongozi wa chama cha Maendeleo Chap Chap. Mgombea wa kiti cha useneta kaunti ya Machakos kupitia Chap Chap Mutua Katuku akihudhuria mazishi katika kijiji cha Yatta kaunti ya Machakos alimsuta kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka akimtaka kukoma kuingilia shughuli za tume huru ya uchaguzi IEBC.
Nilisikia juzi Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na viongozi wa Wiper wakisema ya kwamba Electoral Commission imeandika watu ambao hawataki. Yeye ana ruhusa ya kusema ni nani ataandikwa. Hata mimi, hata chama cha Maendeleo Chap Chap hakina uhuru wa kusema ni nani ataandikwa kama officer clerk wa IEBC.
Katuku alisema kuwa IEBC ni tume huru ya uchaguzi na hivyo haihitaji mafunzo yoyote ya jinsi ya kuendesha uchaguzi.
IEBC is an independent institution, na kwa hivyo ikiwa wako na malalamiko yoyote wapeleke huko. Sisi watu wa Maendeleo Chap Chap na mimi kama Mheshimiwa Katuku sijahusika, hata sijui ni nani ameandikwa. Lakini kusema huu andika huyu usiandike huyu, inaonekana yeye alikuwa anataka watu fulani waandike ili wafanye rigging.
Hisia zake ziliungwa mkono na naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Maliti ambaye alitaja maoni ya Kalonzo kama yasiyo na mwelekeo.
Tunajua mlifanya opinion poll, mlienda kila ward mkiuliza wananchi kama kura zingepigwa leo za Senate nani angepigiwa kura, na mkapata kwamba Senator Katuku ako na zaidi ya 70%, wale wengine wakiwa chini kabisa. Ndiposa mkaanza kusema hati huu chama cha Maendeleo Chap Chap kinajiandaa kuiba kura. Maendeleo Chap Chap sio IEBC. Maendeleo Chap Chap is one of the participants kwa hii uchaguzi.
Wakazi wa kaunti ya Machakos wanatarajiwa kumpigia kura seneta tarehe 18 mwezi Machi baada ya aliyekuwa seneta wa kaunti hiyo Boniface Kabaka kufariki tarehe 11 Disemba mwaka uliopita.